Katika riwaya na hadithi ya al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wassalamu alayhi. Riwaya hii ni wasia Al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alikuwa anampa moja katika masahaba zake na wanafunzi wake Hisham. Yeye alimwambia, ya Hisham, inna al-Masih qala lilhawariyin, ewe Hisham, hakika ya Isa ibn Maryam yeye aliwaambia hawariyin, yani hao mahawariyin walikuwa wao ni wafuasi wanaomfuata Nabii Isa alayhi salam. Anawaambia kwa kuwaonyesha sifa za mtu ambaye anaipenda dunia, huwa anakuwa anasifika na sifa gani, na yule mtu ambaye ameipa mgongo dunia huwa anasifika na sifa za namna gani. Al-Imamu anamwambia, inna ajza'akum inda albala la ashaddukum hubban lidunya. Anamwambia hakika ya mtu muoga kuliko wote, inna ajza'akum, hakika ya mtu aliyekuwa muoga kuliko wote miongoni mwenu nyinyi katika masala ya mitihani ya duniani, mabalaa yanayoendelea duniani, yani akikusudia mitihani inayotukumba, mitihani ya kiubinadamu inayotukuta ya maisha magumu, mitihani ya hapa na pale, kukosa pesa, kukosa chakula, kukosa mahala pa makazi na mahala pa malazi na kadhalika, pesa ya tiba na kadhalika. Hii yote tunaingiza katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu muoga zaidi utamuona ni yule ashaddukum hubban lidunia, ni yule ambaye yani anaipenda dunia sana, yani anaipenda dunia kupitiliza, kupita mipaka, amechupa mipaka ya kuipenda.